Peoples. Hii salamu nzuri, ngoja nirudie. Peoples. Ndugu yangu mwenyekiti Freeman Mbowe na waheshimiwa wajumbe wote wa mkutano mkuu huu, sikutazamia kwamba nitakaribishwa na kupewa nafasi ya kusema. Kwa hiyo nianze kwa kutoa shukurani Mheshimiwa Mbowe, kwanza kwako, kamati kuu na wasaidizi wako wote kwa kuniletea barua ya kunikaribisha mimi kwa niaba ya taasisi ya Mwalimu Nyerere. Asanteni sana. Nilikuja kuona mlivyo na mnapendeza, na mwenyekiti unapendeza. Taasisi ya Mwalimu Nyerere ilianzishwa na Baba wa Taifa ihakikishe mambo matatu. Kwanza, taifa letu linadumu katika amani. Pili, taifa letu linadumu katika umoja. Tatu, taifa letu linapata maendeleo kwa watu wote kutokana na juhudi za watu wenyewe kwa njia ya kujitegemea. Mambo hayo matatu. Taifa letu sasa lina miaka 59. Utaratibu huu wa vyama vingi una miaka 28. Tulipata uhuru, tulitaka tujitawale ili tupate uhuru wa kusimamia mambo yetu sisi wenyewe kama tunavyoona yanatufaa. Na utaratibu wa vyama vingi ulianzishwa ili kuboresha utawala bora na kuendesha taifa kwa utaratibu unaowajumuisha wananchi wote. Tushukuru wote kwamba tumedumu katika hali hiyo pamoja na changamoto zilizokuwapo. Sasa sisi kwenye taasisi si wanasiasa, lakini tunapenda kushauri kwamba tunapofanya mikutano kama hii ya uchaguzi ili tupate viongozi, basi wote wote tuzingatie sheria inayolinda mambo haya na taratibu zote. Bahati mbaya imetokea wakati fulani tumeyumba yumba kidogo. Matumaini yangu ni kwamba kama mzee, kwamba uchaguzi wa mwaka huu mtauendesha uwe wa uhuru, uwe wa uwazi na uwe wa haki. Uchaguzi ukiwa hivyo utatupatia viongozi bora, na viongozi hao walinde msingi ya taifa letu. Mambo mawili tu: kuhakikisha taifa letu na watu wetu wanadumu katika usawa, na taifa letu linadumu katika haki kwa wote. Basi nawatakieni mkutano mwema, lakini labda nishukuru kwamba ndugu rafiki yangu Lissu yuko hapa, alinitembelea zamani wakati tunazungumza mambo ya nchi hii na alitoka. Leo nimefurahi kukutana naye, ana afya nzuri, asante sana. Nimalize kwa salamu ile ile, peoples.